Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa katika jukwaa letu katika siku ya leo, nimshukuru sana al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra kwa yale ambayo ameyazungumza kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini kadhalika ndugu yangu Sheikh Ibrahim Bakonzi, mwamba huyu ni muhadhiri wa kimataifa na ni bingwa ambaye ukitazama katika debate nyingi sana utamuona namna alivyo machachari katika kuwatoa watu katika giza na kuwarejesha katika nuru ambayo bila shaka ni dini tukufu ya Kiislamu. Lakini ameeleza kwa ufasaha sana juu ya suala la hii dhambi ya asili, na mtu hawezi kubeba dhambi za mtu mwingine. Waarabu wana msemo, wanasema kullu ta'irin yatiru bijanahaihi, ya kwamba kila ndege anaruka kwa mbawa zake mwenyewe. Hakuna ndege anaweza kuruka kwa kutumia mbawa za ndege mwingine, kila mmoja aruke mwenyewe. Maana yake fanya ibada ufute madhambi yako we mwenyewe, usitarajie kuna mtu fulani atabeba madhambi yako. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala mbebaji siku zote hatobeba mzigo wa mtu mwingine, kila mmoja atachegama na zigo lake mwenyewe. Kwa hiyo fanya jitihadi za maksudi kabisa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili kujiweka katika nafasi iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna faida ambayo nataka niitoe kwa muda mchache sana, na hasa nitaishi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ya'tihi fabata ghadibana 'alayha la'natiha almalaikatu hatta tusbiha. Haya ndiyo maneno ambayo bila shaka nitakwenda kuanza nayo na ndio namalizia nayo haya maneno. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Na siku zote ili tuwe watu bora, tunapoisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad tunaanza na vitu vinavyoitwa aslul mas'ala.
sallallahu alayhi wasallam.
Aslul mas'ala ni kuitazama maudhui ya hadithi yenyewe, alafu unakwenda dika ndani ya kile kilichoelezwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, yoyote kwa maana miongoni mwa wanamume, iwapo kama mwanamume atamwita mke wake ila firashihi, katika kitanda chake. Nyinyi mnajua unamwita mke katika kitanda kwa sababu ipi? Unafahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo Mtume anasema falam yatihi, ikawa mke huyu hakuitikia ule wito wa kwenda katika kitanda cha mume wake. Sasa mume huyu fabata ghadibana alaiha, akalala usiku kucha hali ya kuwa amekasirika. Kwa nini mimi namwita alafu yeye haji katika kitanda hiki? Laanatiha almalaikatu hatta tusbiha, basi mwanamke huyu atakuwa katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka asubuhi. Yani malaika watakuwa wanamlaani mpaka inapochomoza asubuhi mwanamke huyu. Yani kaitwa na mumewe, alafu yeye amekaidi lile, yani kuitikia ule uwito. Kwa hiyo kwa hali hii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema mwanamke akikataa uwito wa mume wake katika kitanda chake, basi mtu huyu au mwanamke huyu atalala katika laana za Mwenyezi Mungu, hali malaika wanamlaani mwanamke huyo. Sasa kuna vitu vinavyoitwa mafhumul mukhalafa. Mafuhumul mukhalafa maana yake sehemu alipotajwa mwanamke, toa neno mwanamke muweke mwanamume hapo.
Vile vile mwanamke naye ana fursa hiyo ya kumtaka mume wake. Yani ikiwa kama upo kazini alafu mke akakupigia simu, rudi haraka, njoo ushughulike katika jambo fulani, na wewe ukakaidi lile jambo ukasema mimi siji, basi na wewe vile vile unakuwa maluni, unalaaniwa na malaika wanakulani, kwa sababu huyu anaweza akafanya lolote lile la kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Lakini kadhalika kuna kitu kinachoitwa mafhumul mukhalafa. Mafhumul mukhalafa maana yake ni nini? Ni kwamba sehemu yoyote alipotajwa mwanamume, wewe toa lile neno mwanamume, weka mwanamke. Maana yake hata mwanamke lau kama atakupigia simu wewe mume wake akakwambia hali imebadilika huku, mwili wangu umekuwa na joto, natamani kuwa na wewe kama mume wangu katika suala linalotufanya kuwa mume na mke, kisha na wewe ukasema subiri bwana, usinipigie kelele, basi na wewe malaika wanakulaani lia mbali. Vile vile kama jinsi ilivyo kwake mwanamke huyu analaaniwa, basi na wewe pia mwanamume utalaaniwa, kwa sababu ni sehemu ambayo inaweza ikapelekea mwanamke huyu kufanya machafu au mwanamume huyu kufanya machafu. Ndio maana Mtume akasema haraka sana mtu aitikie wito akakate kiu ya mke wake au akakate kiu ya mume wake haraka sana. Hapa hakuna kukimbiana kimbiana au kuzunguka zunguka, au ile masuala ya kusema subiria usiku, subiria wakati gani, hii hakuna. Wakati huo huo mtu akihitaji basi yale wakati huo huo. Ukiwa na njaa wakati huo huo kula ili uondoshe njaa, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine anasema idha batatil mar'atu hajirata firasha zawjiha, lakini kama mwanamke atalala hali ya kuwa amekihama kitanda cha mume wake. Maana kuna tabia wanawake anatoka anakwenda kulala chumba cha watoto, utalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Acha hii tabia ya kulala lala chumba cha watoto, lala katika chumba cha mumeo. Rudi haraka. Ndio maana yule mtu mmoja akasema nikipata urais mimi marufuku watu kutengeneza kitanda cha futi 6, futi 2 tu, hakuna kukimbiana kimbiana hapa. Kuna watu wana tabia hiyo, al-akhi Sheikh Bakonzi. Yaani yeye ni mke wa mtu, katolewa mahari, kaolewa kisheria, eti anahama katika chumba cha mume wake anakwenda kulala chumba cha watoto. Huu si uhuni huu?
Kabisa.
Wewe umeolewa kwa sababu fulani, kaa hapo hapo. Hakuna kutoka, unatokaje katika hali hizo? Kwa hiyo inshallah anasema idha batatil mar'atu hajirata firasha zawjiha, pindi ambapo mwanamke anapotoka katika chumba cha mume wake akahama akaenda kulala chumba kingine, la'natiha almalaikatu hatta tusbiha, malaika watamlani sana mwanamke huyo mpaka pale ambapo inapochomoza asubuhi au alfajiri. Ndugu zangu, kwa haraka haraka kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad tunataka tutazame fawaidul jimai sihia, faida za tendo la ndoa kiafya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani lau kama mtu atafanya vizuri tendo la ndoa, sio kusikia raha tu peke yake, pia atakuwa anajitibu huyu mtu. Anatibu maradhi gani na anakuwaje katika utaratibu gani? Ndio nataka niguse kidogo kidogo tu, kwa sababu hizi faida za tendo la ndoa kiafya zimegawanywa katika sehemu kuu mbili. Kuna fawaidul sihiyati albadaniya, kwa maana kuna faida za kiafya zinazorejea katika mwili wako wewe ambaye utakayeshiriki katika tendo la ndoa. Lakini kuna fawaidun an-nafsiya, lakini kadhalika kuna faida za kisaikolojia pia zinarejea kwako wewe mwanadamu. Kwa hiyo hili ni tendo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka watu walifanye kwa taratibu zake ili wapate afya na wawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Amma alfawaidu albadaniya, ama tukizungumza zile fawaidul badaniya, faida ambazo zinaweza kupatikana kupitia tendo la ndoa, lakini faida hizo zinarejea katika mwili. Taazizu sihhati alqalbi, ni kutengeneza afya ya moyo wa huyu mwanadamu. Yani we kama unashiriki vyema katika tendo la ndoa, maradhi mengi ya moyo utaona yanakuepuka, yanakaa pembeni. Yani mapresha presha ya ajabu ajabu utaona yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu yazidu aljimau min mu'dili darabati alqalbi wa yuhafidhu ala murunati sharayin.
Wataalamu ukimsoma Doktor ambaye si mwingine ni Hani Muhammad Hani Mar'i, mwamba huyu anasema yazidu ljimau, jimai au tendo la ndoa linamzidishia huyu anayefanya tendo la ndoa min mu'dili darabati alqalbi, kiwango cha mapigo ya moyo. Yani mapigo ya moyo yanazidi zaidi pale unaposhiriki katika tendo la ndoa, hali ambayo itapelekea mifumo ya damu itakuwa damu inakwenda vizuri na hewa ya oxygen itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu ile damu inapotembea katika mishipa ya damu inatembea na vitu vinavyoitwa hemoglobina, yani zile hemoglobin ambazo zinabeba mifumo ya oxygen. Hivyo damu inatembea vizuri, na hali hii itakuwa itatengeneza afya ya moyo wa huyu mwanadamu, wayuhafidhu ala murunati sharayin, lakini kadhalika itatengeneza pia hata misuli ya huyu mwanadamu pamoja na mishipa yake itakuwa ni misuli ambayo haikakamai, yani inakuwa iko vizuri katika hali ya aina moja ama nyingine. Hizi ni katika fawaidi ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatueleza ili watu wapite katika njia hizo na waweze kuzipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani fahamu ya kwamba lau utadili katika suala la tendo la ndoa, kwanza unatengeneza afya ya moyo wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ambaye hujaoa, huna hata mke, hiyo afya ya moyo unaitengenezea wapi? Basi inshallah, ndo maana ndugu yetu yeye katika masiku machache hapa anakwenda kutengeneza afya ya moyo. Mzee Nyundo, tuko sawa sawa eh? Lazima mambo tutengeneze afya ya moyo. Sasa waache hao kina hatua wabakie wanazagaa zagaa. Lazima tupate tiba. Lakini kadhalika miongoni mwa faida namba 2, taqwiyatu jihazil manaa, ya kwamba mtu anaposhiriki vizuri katika tendo la ndoa, hii ina uwezo bora kabisa wa kutengeneza yani ile sistimu nzima ya masala ya almanaa, chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu zinakuwa na imara zaidi, yani zinakuwa imara na zina uwezo wa kupambana na maradhi iwapo kama utashiriki tendo la ndoa, hasa katika utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillah. Kwa nini? Yusaidu nishatu ljinsiyu fi tahsini adai aljihazi almannai, kwa sababu ina msaada mkubwa kabisa. Tendo la ndoa linatengeneza nishati, mifumo ya kiumeme, na tunafahamu mwili wa mwanadamu una mifumo mitano ya kiumeme ambayo hii inakuwa inatumwa katika mwili wa mwanadamu. Kuna mawimbi ya umeme yanaitwa alifan, kuna mawimbi yanaitwa bitan, kuna mawimbi yanaitwa theta, kuna mawimbi yanaitwa delta na kuna mawimbi yanaitwa gama. Haya katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu anapotamani na kisha akaliendea lile tendo la ndoa, basi ile nishati katika mwili wake inakuwa ipo juu sana, na hivyo ina uwezo wa kutengeneza mwili wa mwanadamu huyu akawa vizuri fi tahsini adai aljihazi almanai, katika kutengeneza afya ya zile chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Wewe hujaoa, unawezaje kupata afya iliyokuwa bora hasa katika chembe chembe kinga hizi? Vijana waoe. Ndio maana Mtume akasema, ya maashara shababi man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi vijana nyinyi, atakayepata uwezo wa kuweza kummiliki mke asikae hivi hivi, aoe, kwa sababu kuoa kwanza kunamfanya mtu anafumba macho, hatamani tamani vya watu, lakini kadhalika vile vile na vinahifadhi utupu, unakuwa hauoni mara huyu mara na yule. Ukioa unakuwa mstaarabu, ndo maana yake. Usipooa unaweza ukafanya mauzauza mtaani mpaka watu wakakushangaa. Kwa tuoe. Lakini kadhalika miongoni mwa faida ya tendo la ndoa, taklilu min makhatiri sirtan, yani lau kama mtu atakuwa anafanya vizuri tendo la ndoa, miongoni mwa faida zake ni kupunguza kiwango kikubwa cha hatari ya mtu kusibiwa na maradhi ya kansa, iwe kansa ya tezi dume au iwe kansa ya shingo ya kizazi kwa kina mama, inakuwa yani inapunguza kwa kiasi kikubwa sana katika hali hiyo. Kad yusaidu fi wiqayati rijali min sirtani alborostata wa yuqallilu min khatari alisabat bisirtani unuqi rahimi lada nisa. Lakini tendo la ndoa lina nafasi bora kabisa ya kupunguza uwezekano wa mtu kupata kansa ya tezi dume, lakini kadhalika na kansa ya shingo la kizazi kwa kina mama. Ni vizuri sana watu tudili katika tendo la ndoa kwa kuoa kisharia.
Sio kilugha. Maana kuoa kilugha ni kukumbatia na kuingilia lughatan, lakini shar'an, kisharia, aqidun yatadhammanuhu shar'u, ni lile fungamano ambalo sheria imeliruhusu kisheria, kisha na kutengeneza kuwa huyu mume kuwa halali kwa mke huyo na mke kuwa halali kwa mume huyo. Kwa hiyo kisheria ndo tunakusudia, tukusudii kilugha Kwa sababu kilugha ni kukumbatia na kuingilia, lakini kisheria kuna taratibu zifatwe ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini kadhalika na kwenda haraka haraka, kuna tahsinu aljaudati naumi. Lakini kadhalika kuna hii faida ya afya, yani kama mtu atakwenda kuliendea tendo la ndoa vizuri, miongoni mwa faida atakazozipata, atapata faida ya kulala vizuri. Yani wewe ukiwa na mkeo au mke akiwa na mume wake wakashiriki vizuri katika tendo la ndoa, siku hiyo utaona yani kausingizi kanakuja vizuri sana. Kuna watu wanalala wanaota mandoto ya ajabu ajabu. Hamjaoa mzee? Au mnanyimwa mkiwa katika ndoa zenu, ndio maana mnaota ndoto za ajabu ajabu. Huwezi kuwa umefika katika pale panapohitajika alafu ukaota unakimbizwa. Hakuna hiyo kitu mzee. Utaota ndoto nzuri nzuri, tamu, zenye ladha na zinazopendeza. Lakini ukiota za ajabu ajabu, mzee, oa haraka. Na kama una kamoja ongeza mwingine. Anasema bwana mkubwa Muhammad Hani Mar'i, daktari huyu, anasema yufrizul jismu hormonati al-oxytocin. Anasema miongoni mwa faida za mtu anapoliendea tendo la ndoa, mwili huwa unatoa aina ya homoni ambayo inaitwa al-oxytocin wal androfina, na aina ya homoni inaitwa al-androfina wal prolactin, na homoni inaitwa prolactin baada aljimaa. Na haswa haya matukio huwa yanakuja baada tu ya lile tendo lenyewe la ndoa. Yaani ukishamaliza tu lile tendo la ndoa, basi mwili una tabia ya kutengeneza homoni hizo al-oxytocin pamoja na al-androfin pamoja na prolactin. Zikishaanda hizi homoni zikishazalishwa katika mwili, ndio utaona kama kamwili kanakuwa kana utulivu hivi, alafu kanakuja kausingizi hafifu, mara ghafla umelala katika hali. Usiku ukifanya mchezo unaweza ukajikuta umelala bila kuvaa nguo. Ukifanya mchezo ni hivyo. Aiwa. Mimma yusaidu ala al-istirkhai wa naumi bishaklin afdal, kwa sababu hii itapelekea mtu kulala vizuri sana na kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Sasa nikimaliza alfawaidu nafsia, faida za kisaikolojia kwa haraka haraka, takhfifu tawattur wal qalaq, ni kuondosha msongo wa mawazo. Yani ikiwa kama wewe unaliendea vizuri tendo la ndoa, basi msongo wa mawazo huwa unaondoka. Yuqallilu aljimai min mustawiyati tawatturi wal qalaqi bifadlin ifrazi hormonati as-saada. Na hii ni kwa sababu lau kama mtu taliendea vizuri tendo la ndoa, basi zile yani msongo wa mawazo huwa unaondoka, kwa sababu mwili wa mwanamume pamoja na mwanamke huwa unazalisha aina ya homoni inaitwa dopamine. Dopamine ni homoni inazalishwa chini ya, katika sehemu ya chini ya nyuma ya macho. Kuna tezi inaitwa alghuddatu an-nakhamia. La, kuna tezi inaitwa alghuddatu alghudda ambayo inaitwa tezi hii nimeisahau kidogo. La, hii tezi inapatikana nyuma ya macho ya huyu mwanadamu, karibu na ubongo wa huyu mwanadamu, ambao huwa ina tabia ya kutoa aina ya homoni inaitwa dopamine. Homoni hii moja katika kazi yake huwa ina tabia ya kupangilia mifumo ya usingizi, yani mtu alale kwa wakati na aamke kwa wakati, ndio inakuwa na tabia ya kufanya hali za namna hiyo. Sasa mtu akishiriki vyema lile tendo la ndoa, basi kunafanya taaziz katika sehemu ya ile homoni inaitwa alghuddatu sunburia. Tezi hiyo inaitwa sunburia, ambayo ndio inayotoa hiyo homoni adopamine. Sasa inamfanya mtu analala kwa wakati na anaamka kwa wakati. Na wakati analala huyu mwanadamu anapita katika zile hatua nne za usingizi ambazo ni muhimu sana, lakini hasa katika hatua ile inaitwa an-naumul mutawassitu. Hapa sasa ambayo inachukua takriban 50% ya usingizi wote anaolala. Ndio mtu analala vizuri, mwili unastarehe, akiamka anajisikia nishati mpya. Sio unalala alafu unaamka umechoka sana, una shida pia katika hali hizo. Lakini jambo la tatu, tahsinul mizaj, yani yuazizu shuuru bisaadati wal mut'a wa yusaidu ala tahsini almizajia.
Maana yake ni mtu sasa kujihisi furaha, kujihisi faraja, kwa sababu dopamine tayari imeshazalishwa, sasa anajihisi faraja. Na hapa inatolewa aina ya homoni katika sehemu inaitwa alghuddatu nakhamia, tezi kiongozi inapatikana chini ya ubongo. Hii homoni inaitwa serotonin. Ndio mtu anajiona raha kabisa pale alipo, anajiona mfalme ni yeye, na kama ni mwanamke anajiona malikia ni yeye, kwa ajili ya tendo lilofanyika vizuri kwa utaratibu wake. Sasa kama ikiwa wewe ni mtu ambaye unababaisha babaisha katika tendo hili, ndio maana tukakuandalia hii inayoitwa mkono wa Idi. Mkono wa Idi ni mujarab sana kufanya nawe ulifurahie vema tendo la ndoa, lakini kadhalika mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi sana ewe ndugu yangu kupata mkono wa Idi, na kama jinsi ambavyo unavyoona mkono wa Idi al-Akh Sheikh Bakonzi ni hizi chupa tatu hizi ndio zinakuwa dozi yake kamili, na hii mtu anaitumia ndani ya mwezi mmoja, na hii sio booster, labda wakati anatumia tu ndo anaona mambo afu akimaliza imekwisha. Hii inatibu mashakili, kwa sababu miongoni mwa matatizo makubwa sana ya wanamume tuliokuwa nayo kuna vitu anaita insidadu sharayin, kwa maana kuziba kwa au kubloki kwa mirija ambayo inapeleka msisimko wa damu katika sehemu za kiume. Sasa hii moja katika kazi yake inafanya kazi muhimu kabisa na ya msingi sana ya kuondosha baadhi ya vizuizi ikiwemo kuthratu yani atadahun, yani kuwepo kwa mafuta katika sehemu zile za mishipa. Kwa hiyo hii ni nzuri sana, inafanya kazi hiyo. Lakini kuna vitu vinavyoitwa irtikhaul arbita, kwa maana ile mishipa ikiwa imetanuka, basi hii inachofanya ni kuondosha yale mabaki na kuirejesha ile mishipa katika mustawa tabii, katika hali iliyokuwa sawa sawa, lakini na kutengeneza nishati, mifumo ya kiumeme kuwa vizuri, hivyo mambo yaweze kwenda vizuri. Mkono wa Idi ni mujarab sana, mambo yaweze kwenda katika mustawa wa hali ya aina yake. Lakini tunayo hii al-irham, hii ni mujarab kwa ajili ya kina mama katika sala la uzazi. Kuna wale wenye uvimbe, lakini kadhalika mifumo ya ada zao si nzuri, lakini kuna wale wenye harufu mbaya katika sehemu za kike, lakini kuna wale ambao hawahisi wanapokuwa na waume zao, wao ni maumivu tu. Inshallah hii ni mujarab, kwa sababu katika sehemu ya judranul mahbal, kuta za sehemu za kike kuna huda, kuna tezi nyingi sana. Sasa zile tezi lazima mtu ajue zile tunaita ni password zake za kufungua zile tezi, zinakuwa kama vile vijivisima vidogo vidogo, inatakiwa vitoe asili ya maji maji yenye utelezi, ili na yeye huyu mdada anapokutana na mume wake basi asihisi maumivu, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Hii ni mujarab sana, inaitwa al-irham, ni mujarab kwa ajili ya masala ya uzazi. Lakini tunayo hiyo hapo haqul mujarrab, hii ni maalum kwa ajili ya masala ya kisihir, uchawi. Uchawi nao ni hatari sana. Famina sihri ma huwa yaktulu wa yumarrid, uchawi upo unayeua, upo unaoleta maradhi na upo ambao unaleta mashakili ya kila namna. Hii ni mujarrab sana, na dozi yake ni chupa tatu kama hizi tatu hizi, na ni hatari sana, na mtu anapoitumia ataisikia namna jinsi inavyofanya ule utendaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Mola atujalie kila la kheri, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwa kila yule ambaye atakayetumia hizi dawa zetu, Mwenyezi Mungu atujalie kabuli na ijaba ziweze kuleta natija iliyokuwa sawa sawa. Na hii ya mwisho ni arramad. Hii ni kwa ajili ya macho, maradhi ya macho. Kuna watu wanapoteza nuru ya macho, dhuful basar, lakini kuna watu wanakuwa kama vile katika macho kuna mchanga hivi, wengine wanakuwa na maumivu makali, wengine macho yanaunguza sana, na mfano wa hayo, mtu anaona mbali, karibu haoni, kuna mwingine karibu anaona mbali haoni. Basi ili mradi mambo yanakuwa ni hatari sana. Somo la macho ni somo zito na ni somo ambalo lina wasaa mrefu, lakini inshallah watu watosheke tu kwamba hii arramad na dozi yake ni chupa hizi zinakuwa 12, nayo inatumika mwezi mmoja vile vile inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kabuli na ijaba. Na kufikia hapa inshallah katika jukwaa letu siku ya leo, mimi nitakuwa nimeishia hapa inshallah. Tukutane tena ndugu zangu katika jukwaa letu hili Alhamisi ijayo kwa nataiji za aina mbalimbali biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kama ilivyo ada na kawaida yetu, tumefikia tamati katika siku hii ya leo ya jukwaa la Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na yote kwa yote umepata kuona namna gani mkono wa Idi ulivyo na umuhimu mkubwa kwako wewe mwanamume. Sije kuwa unaonekana handsome, lakini pia unavutia ukiwa nje, afu ukiwa ndani shughuli inakuwa hakuna. Maana yake mkono wa Idi, epuka kuwa yope panapokuwa pale nyumbani. Yope ni hatari sana, kwa sababu unatoa fursa kwa vijana wengine ambao hawachagui uwanja wote wao kwao ni mechi, hata ikiwa ni uwanja wa mazoezi. Kwa hivyo epuka sana kuwa na sala hilo. Lakini pia tunayo umeiona kabisa hii Al-Irham ni kwa ajili ya kina mama ambao wana uvimbe za aina mbalimbali, lakini pia vizazi vyao vimekuwa na shida za hapa na pale, lakini bila kusahau ada zimepoteza mwelekeo wake. Basi yote kwa yote dawa hizi zinapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na kwa kumalizia nikwambie tu unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0748 86 97 33 au 0759 86 97 34. Zetu namba unaweza kutupigia ili kupata maelezo zaidi, lakini pia kupata mwongozo uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sina la ziada, tukutane tena Jumaa ya Alhamisi ya wiki ijayo kama ilivyo ada na kawaida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.